Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nyimbo yako ya Jini Kisirani sasa hivi inafanya poa sana, umetoa video na tukiangalia YouTube pale na views zaidi ya milioni 1. Hujategemea mafanikio haya?
Of course ninategemea, sababu wakati naingia studio, sababu mtu aliyenitungia kwanza for the first time nilivyosikiliza, kwanza mimi mwenyewe nyimbo nikaipenda. Kwa hiyo nilivyoipenda nikafanya kile kitu ambacho kilistahili kufanyika. That's why nilikuwa nategemea matarajio kama haya, lakini japokuwa sikutarajia makubwa kama yalivyotokea sasa hivi. Kwa hiyo imekuwa kama surprise kwangu, imekuwa kama kitu kikubwa kwangu. Kimenifanya nizidi kufocus, vitu vingi nipunguze, ni focus zaidi kwenye muziki wangu. Sababu nimeona kwamba watu wananifuatilia 1 million, najua kuna wasanii wametoa collab na wasanii wakubwa hawajafika 1 million, unajua. Kwa ni kitu kikubwa watu wananizingatia. Kwa hiyo itabidi mimi niongeze kasi kwenye kazi yangu ili wale watu ambao wananitizama wasichoke, yani wasivunjike moyo. Yeah.
Okay, tumemshuhudia pia Amber kwenye baadhi ya nyimbo kadhaa za wasanii wa hip hop. Tumtegemee pia Amber kufanya muziki wa hip hop.
Mimi nafanya kila muziki sababu mimi ni msanii. Msanii ni mkusanyiko wa vitu vingi sana. Mimi nafanya muziki wowote ule. Yeah.
Siku za hivi karibuni kumetrend video ya msanii mwenzako Nandy pamoja na BillNass, video fulani vya utupu, na wewe ni mtu ambaye ulionekana kuguswa na wale watu ambao walikuwa negative kwa kutoa zile comment zao na vitu kama hivyo. Ilikuwaje na kwa nini uliguswa sana na kitu hichi hapa?
Unajua mimi ni mtoto wa kike, afu hii situation ambayo imemtokea mimi ishawahi kunitokea. Ni tofauti na ule fan ambaye ana comment tu anaona vitu haelewi. Kwa hiyo yeye mtu mhusika aliguswa zaidi. Hata mimi kilivyotokea vitu kama hivyo vilitokea, watu hawajui kama sisi ni binadamu. Unajua mtu anavyomzungumzia msanii anahisi msanii sio ni mtu gani wa malaika tofauti. Yaani sisi ni kama binadamu wa kawaida. Na tunafanya kuteleza kupo. Sababu unaweza ukakosea, ukafanya chochote, inawezekana ikawa katika mistakes zozote. Unajua mtu sidhani kama mtu ambaye anapenda adhalilike. Kwa hiyo watu wanachukua ile mtu kudhalilika kama nafasi ya kumkosoa makosa yake mengi. So mimi nikawa naona kama yani watu why wakati natakiwa tungesimama sisi kama wanawake kumpa moyo ili mtu ajisikie. Sasa mwisho wa siku Bongo wanataka kwamba hey, Nandy alizimia bwana. Nandy unajua wanataka waone upate stress ile mpaka ikupelekee kufeli. That's mimi kitu ambacho sikukipenda sababu wenyewe walikuwa wana complain sana. Ni kitu tu cha kama msichana mwenzetu. Unajua wengine ni wasichana pale kabisa wana comment vitu kama hivyo. Sababu mtu bado unaishi, bado una siku nyingi sana mbele. You never know kimemtokea Nandy, kesho kitamtokea ndugu yako, kaka yako. Yaani mtu yoyote kinaweza kumtokea. So Nandy tuna BillNass. Mtu yoyote kinaweza kumtokea. Kwa hiyo tuhesabu kama ni makosa ambayo yanatokea, ambayo yanatakiwa asamehewe na yapite tu. Tuendelee na kazi, tuendelee kumkubali Nandy na kazi zake. Basi ndio hicho.
Amber Lulu nao ni kioo cha jamii, lakini before that ulishai kukumbwa pia na scandal za picha na video za namna vile. Bado inakuumiza kwa namna yoyote?
Inaniumiza sababu kama hivi nilivyopost Nandy watu wakaja nayo si ndo wale wale, si nini, yani bado watu wanazidi kukuhukumu kwa vile vitu. Wakati vile vitu vilikuwa tu ni vya kawaida kusahaulika. Ni sasa mtoto nyumbani apate mimba utamfukuza? Zaidi zaidi utamwambia mwanangu zaa rudi shule. Ni zaidi kumwambia haya mwanangu tulia Nandy, fanya hivi na hivi, haya jamani Nandy wetu, si hivi hata kama una makosa tumuhendo yuko katika hali gani, ili naye ajisikie kuko na watu ambao wanamthamini. Sababu anajisikia na watu, kumbe watu walikuwa wanasubiri ni feli ili waongee yote haya, unajua? That's it. Hivyo tu.
Ukiwa faragha na mpenzi wako utamruhusu kushika simu kama kwa namna vile au?
Simu na kushika simu vipi yani?
Mkiwa faragha.
Yaani kushika simu ile kushoot.
Rekodi na vitu kama vile.
Na, kwa mimi ishanitokea. Kwa hiyo siwezi kurudia kumpa mtu tena nafasi kama hiyo sababu wanaume nawajua wanakuwaga na hasira za haraka sana. Kwa hiyo yeye Nandy hajawahi kupitia. Kwanza sio mtu wa hivyo, kwanza kitu cha kwanza tushangae. Kwa hiyo imetokea, kwa hata yeye katika hakufikiria kama ingetokea hivyo. Kwa hiyo imekuwa kama yani kwa mimi siwezi. Kwa vile nishapitia. Ila before niliweza, kama yeye before aliweza. Sasa hivi ishamtokea, sidhani kama anaweza karudia tena.
Kuna watu wanadai kwamba ile ni kiki. Kuna nani yoyote kuhusiana na hilo?
Mimi sijui, mimi nimeona picha na video ni Nandy na BillNass. Kuhusu kiki sijajua.
Okay, una nini cha kuwashauri kama wasanii wenzako sasa yashawatokea na vitu kama hivyo?
Hakuna kuvunjika moyo.
Ni kusahau tu yaliyotokea na kwenda mbele kuangalia tufanye muziki mzuri zaidi ili kuwasaulisha watu, waburudishe zaidi. Hivyo tu.
Baada ya Jini Kisirani sasa, tutegemee nini? Collaboration yoyote au kuna project gani ambayo inakuja kwa mwaka huu hapa?
Yaani na nyimbo hata zaidi ya 20 huwezi amini. Kwa wategemee tu nyimbo nyingi sana ambazo sasa hivi itakuwa zinatoka.
Kuna collab yoyote? Maana Jini Kisirani umefanya peke yako.
Yeah, na collab.
Na msanii gani?
No, siwezi kusema sasa hivi sababu haijawa tayari. Iko tayari, ni collab kubwa of course, yeah.
Ni msanii mkubwa?
Yeah.
Kiume au wa kike?
No, siwezi kusema kima wa kike, ni msanii mkubwa sio Tanzania.
Bongo Flava au hip hop?
Siwezi kusema, yani nikikwambia nitakuwa nawaambia kabisa ni mtu fulani. Kwa hiyo ukifika wakati wa nyimbo kutoka mtaisikia.
Gigy ni mshikaji wako na mmekuwa karibu sana kwa kipindi kirefu. Sasa hivi yuko kimya na hatumuoni sana. Vipi kuhusiana na yeye kujifungua, anajifungua lini maybe kama una taarifa zote kuhusiana na issue hiyo?
Yeah, nimeongea naye yuko vizuri kuhusu kujifungua hizo sasa sijajua ni maisha personal na hivyo vitu ninajua mzazi havitaki kuongelewa kwamba ni lini ni nini. Ikitokea yuko kashajifungua watu watajua. Yeah.
Thanks for your time.
Cheers.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.